Sasa tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambapo mwanahabari Hezron Kimari amekuwa akifuatilia matukio ya usafiri katika maeneo hayo.
Na wakati wa sherehe za sikukuu na mwaka mpya zinapoanza rasmi mwaka huu, wakati wananchi wengi wamekuwa wakielezea changamoto za janga la korona, tayari baadhi ya makampuni ya magari yameonekana kuongeza nauli hadi maradufu, jambo ambalo limepelekea baadhi tu ya wasafiri kupata changamoto. Na hivi sasa hebu tupate tu baadhi ya maoni ya wasafiri kutoka eneo hili la Voi wakisafiri katika sehemu mbalimbali za taifa hili.
Majina anaitwa Bwana Morogo. Katika usafiri kumekuwa na shinda mingi sana, ambapo nauli imepanda. Mahali tulikuwa tunalipa kama 1000, sasa tunalipa 3000. Kama mimi naelekea Meru, lakini imebidi nipande magari ya Kitui. Sasa napanda magari ya Kitui Mwingi ndiye niweze kuunganisha, sababu magari ya kwenda Nairobi imekuwa ni shinda, pesa pia hamna. Sasa sijui serikali imeamua kusaidia mwananchi wa kawaida namna gani, sababu nimeona wanateseka kutoka saa 1:30 mimi nangojea gari mpaka saa hii ni saa 4, naelekea saa 4 bado nangojea gari. Asante.
Kulingana na hii corona ambayo iliyotokea. Fare pia imeweza kupanda kidogo na abiria pia ni wengi, si wengi vile sana kama vile kulivyokuwa zamani. Sasa kidogo kuna upungufu kidogo wa abiria, lakini pia tunashukuru. Tunapambana hivyo polepole tu ng'ang'ana. Maoni yangu pia tunashukuru, yani Mwenyezi Mungu pia kutoka salama salimin.
Nimekaa hapa tangu saa 1 ya asubuhi na hadi sasa sijapata gari. Yale magari tulikuwa tunasafiria nayo saa hii yamekuja yamejaa, yamekipita yakipita, hakuna magari. Ile gari ambalo tulikuwa tunaabiria tulikuwa tunalipa nauli ya 1200, saa hii ni 2000. Na sasa tumetoka, wengine hatukuwa kazi vizuri kwa sababu ya corona, hatuna pesa, tunataka kusafiri nyumbani. Sasa hatuna pesa, sijui tufanye nini, magari yamepanda, serikali saidia jambo kama hili. Sasa msimu kama huu na katika hali kama hii, magari hayastahili kupanda kwa kiwango hiki, kutoka nauli ya 1200 hadi 2000. Sisi abiria na katika hali kama hii tutaweza kufanya nini? Tunajimudu aje? Kwa hiyo sasa zungumzeni na hao wenye magari na wale ambao wanaweza wakatusaidia sisi abiria tuweze tukasaidika, angalau magari yasipande kiasi hiki.
Kwa majina naitwa Simon Mbete na nimetoka Mombasa, naelekea sehemu za Ukambani. Lakini kile naweza sema wakati kama huu mwananchi wa kawaida ndio anaumia zaidi. Maanake ukiangalia Mombasa, gari yoyote inayotoka Mombasa inalipisha double ile ambayo tulikuwa tunalipa. Na kwa sasa kama vile nimekosa gari ya kwenda Ukambani kabisa, gari zote zimejaa. Imebidi nipande gari ya Nairobi na nimelipa kama naenda bara kabisa. Ile niende nishuke junction kutoka Machakos kwenda sehemu za Wamunyu Katanki, sahi wanalipisha 1000 na ni mahali tulikuwa tunalipa 200,000 ama 100. Sasa unaangalia kule kupanda, mwananchi anaumia. Tumetoka kwa corona na bado corona yenyewe haijaisha. Sasa ukiangalia vile hali ilivyo kwa mwananchi ni kuumia kabisa. Serikali ingeingililia ama ile bei ama fare ya mwananchi iwe regulated.
Na hayo tu ndio baadhi ya maoni ya wasafiri kutoka eneo hili la Voi wakitoa lalama zao kwa kuongezwa kwa nauli maradufu, huku baadhi yao wakiomba serikali kuweza kuwaangalia wananchi hasa msimu huu ambapo janga la korona limeathiri sana uchumi wa taifa hili. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana taarifa hiyo ya Hezron Kimari, lakini kabla